Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kigoma imesema inamchunguza aliyekuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe Albert Obama kwa tuhuma za rushwa. Akizungumza na Mwananchi Digital leo, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma Steven Mafipa amesema tukio hilo lilitokea Julai 7 mwaka huu wilayani Buhigwe, ambapo mbunge huyo akiwa katika kikao halali cha Chama cha Mapinduzi cha kuelezea utekelezaji wa ilani ya chama hicho kwa kipindi cha mwaka 2015-2020. Amesema maafisa wa TAKUKURU walishuhudia fedha zikigawiwa kwa wajumbe baada ya kikao zilizokuwa zinagawiwa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT wilaya ya Buhigwe Evelyn John Muhungo. Amesema mara baada ya kuona tukio hilo linatendeka, maafisa wa TAKUKURU walijitokeza na kujitambulisha na kuzuia zoezi hilo kuendelea, huku akiomba fedha zilizokuwa zimekwisha tolewa kwa wajumbe zirudishwe kwao. Amesema TAKUKURU ilimtaka mbunge huyo aliyekuwa anamaliza muda wake aweze kusalimisha kiasi chote cha fedha alichokuwa nacho, ambacho alitoa kiasi cha milioni 2 kwa maafisa hao. Amesema fedha hizo zote wanazo kwa sababu uchunguzi wa swala hilo bado unaendelea, na mara baada ya kukamilisha taratibu zao za kiuchunguzi, hatua nyingine za kisheria zitafuata. Aidha, amesema katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba wamejipanga kuhakikisha wanatoa elimu kwa wapiga kura na wagombea wafahamu taratibu zinazoelezeka kupata viongozi kwa njia halali.
Kimsingi tunalo jukumu kubwa la kufuatilia kwa karibu mwenendo mzima wa mchakato wa uchaguzi. Sasa katika utaratibu wetu wa kufuatilia matukio mbalimbali kwenye uchaguzi, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2020 tulipokea taarifa kwamba mbunge aliyemaliza muda wake katika jimbo la Buhigwe, huyu Mheshimiwa Albert Ntabaliba Obama, amekuwa akifanya vikao. Vikao hivyo baada ya kufuatilia kwenye ngazi za chama, ngazi ya wilaya, vikao hivyo vinaelezea utekelezaji wa ilani ya chama 2015 mpaka 2020. Lakini vikao hivyo vilikuwa vina kibali cha chama ngazi ya wilaya, lakini kilichokuwa kinatakiwa kufanyika ni vikao na sio mengineo ambayo ni kinyume na taratibu. Kwa hiyo taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba vikao vilivyokuwa akivifanya vilikuwa vinaambatana na utolewaji wa fedha, kwa maana kwamba kuna maeneo aliyotoa shilingi 150,000, 130,000, lakini ilikuwa ni kulingana na idadi ya wale wajumbe waliokuwa wanakutana nao. Kwa hivyo baada ya kupokea hizo taarifa, sisi tulifanya utaratibu wa kwenda kufuatilia tuone kwamba hayo mambo yanayosemwa ni kweli anayafanya, na ndipo mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2020 maafisa wangu wakiwa kule katika kata ya Mnanila wilaya ya Buhigwe walishuhudia fedha zikigawiwa kwa wajumbe baada ya kikao, na fedha hizo zilikuwa zinagawiwa na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Buhigwe, huyo anaitwa Evelina John Muhungo. Kwa hiyo baada ya kuona tukio linatendeka, maafisa walijitokeza na kujitambulisha na kuanza kufanya kazi ya kuzuia kuendelea kugawiwa kwa fedha, na hapo hapo wakaomba fedha ambazo zilikuwa zimeshagawiwa kwa wajumbe wengine zisalimishwe. Kwa jumla ya shilingi 210,000 zilisalimishwa kwa wajumbe ambao tayari walikuwa wameshagawiwa, kwa maana kwamba kila mjumbe alikuwa amegawa shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa wajumbe 21 ni shilingi 210,000. Lakini pia maafisa walimtaka mbunge aliyemaliza muda wake asalimishe kiasi chochote cha fedha alichokuwa nacho, na kwa ungwana kabisa mheshimiwa alisalimisha shilingi milioni 2 kwa maafisa. Kwa hiyo fedha hizo zote tunazo, tunazishikilia kwa sababu uchunguzi wa swala hili bado unaendelea, na baada ya kukamilisha taratibu zetu za kichunguzi, basi hatua zingine za kisheria zitafuata. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ambayo ninayo kuhusiana na hilo tukio. Fedha ambazo tulizishika katika tukio hilo ni kama mnavyoziona hapa. Tuna hizi shilingi 210,000 ambazo zilikuwa zimeshagawiwa kwa wajumbe wale walizisalimisha, lakini pia tuna shilingi milioni 2 hizi hapa ambazo alizitoa mfukoni mwake mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake Bwana Albert Ntabaliba Obama. Ambayo tunaipata ni pale ambapo tunapata taarifa ambazo si sahihi, taarifa ambazo zinakuwa hazina ukweli, kwa maana kwamba unapewa taarifa na watu wa taarifa kwamba kuna mwanasiasa, maana bado watu kwa sababu fomu hawajachukua fomu, Kwa hiyo kwa maana kwamba bado tu kuna zile hisia za kutia nia, lakini wakishachukua fomu ndio tunajua kwamba huyu ana lengo la kugombea ngazi fulani. Kwa hiyo unapewa taarifa kwamba kuna tukio linatokea huku, lakini mkifika kwenye ile tukio mnakuta hakuna, kumbe tukio lilikuwa linatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tunahamishwa twende sehemu nyingine ili kwamba tuache kufanya sehemu nyingine, lakini tumeshajipanga tayari kwamba tutakuwa tuna deploy team kila mahali.
TAKUKURU.
Hao nao tunawapa tahadhari. Ni tahadhari kwa sababu kutoa taarifa za uongo kwenye chombo cha uchunguzi ni kosa la jinai. Kwa hiyo pia sheria inaweza ikawageukia. Lakini kwa sababu wanapotoa taarifa zile, wanapotoa zile taarifa kwa mtazamo wao, wengine mnafika wanasema mmechelewa. Wengine wanakuwa, kwa hiyo kunakuwa na visingizio. Kwa hiyo ushahidi wa moja kwa moja kwamba ametoa taarifa ya uongo unakuwa pia bado hatujaupata. Lakini tukijiridhisha kwamba taarifa iliyotolewa ni ya makusudi, ni ya uongo kwa lengo la kupotosha, basi hapo lazima sheria ikachukua mkondo wake.
Subscribe Mwananchi Digital.